Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya Uislamu na kutupa kila kitu, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hapa kidogo tunazungumza mashekhe wetu, maulamaa, whatever, watu wameishi katika maisha ya uchamungu na sifa nzuri, kwa hivyo haki zao kuzungumzwa. Leo Qurani inazungumza anbiya alayhi salam, inazungumza vile vile masahaba ambao wamekaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inazungumza vile vile watu wazuri ambao walifanya mambo mazuri, kama katika sahabu Qaf, umma mbalimbali zimepita ambao wengine wamemfuata mitume wao, wengine wamemkataa kabisa. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu anasema siku zote moyo wako ulazimishe kuamrisha mema, kukataza mabaya, kwani ukifanya amali hii utausafisha moyo wako, uwe moyo wako msafi. Kwani kuamrisha mema sio kwa sababu watu wakusikie tu wapate faida yako, lakini wewe mwenyewe unakuwa ni kama unajitibu maradhi uliokuwa nayo katika nafsi yako. Sayyidina Ali karamallahu wajhi, haya maneno yake anasema. Kwa hivyo hapa leo tunazungumza Sheikh Mohamed bin Khalfan Al Namani. Sheikh huyu ni katika mzaliwa aliozaliwa Zanzibar, na mashallah akakulia katika mambo ya dini, kusoma mambo ya dini, na mmoja katika walimu wake aliosoma alisoma kwa Sheikh Said bin Nasr al-Ghaithi, Allah arhamu. Huyu mmoja katika walimu wake ambao najua alipitia akasoma, na alisoma kwa walimu mbalimbali ambao hatuna hadithi zake ama tarehe yake hasa. Na Sheikh huyu vile vile alikuwa akiishi katika kisiwa cha Pemba akisomesha Qurani, na hata vile vile akachaguliwa kuwa afanye kazi kama mahakama, ni kama kadhi. Basi akakataa ukadhi kwa sababu kaogopa masulia, kuhukumu kesi ni masulia makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi alikataa responsible kama hii. Sheikh huyu vile vile akaja akaishi katika mji wa Zanzibar vile vile, alafu vile vile akaja akaondoka, akawa akaenda kuhamia katika mji wa Saudia, mji wa Maka kikaa. Sheikh huyu alikuwa na sifa alikuwa nazo, alikuwa anapenda sana kufanya watu ihtiramu, akiwafanya saidia watu sana, watu wanakwenda mahujaji umra, bila kujua hawa watu wanatoka nchi gani wala rangi gani, lakini akiwasaidia watu kufanya katika amali hii. Na utaona hii amali ya kuwasaidia watu ni katika amali kubwa sana. Bin Abbas ami Rasul sallam anasema mara moja alimuona mmoja katika mtu kaingia katika msikiti wa Madina Munawwar, mikono yake anakunja kunja, anapigisha pigisha hivi, akajua huyo mtu ana matatizo. Akaenda akamuuliza nini, akawa ana shida, basi akamguide. Lakini Bin Abbas anasema nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuisolve problem ya mtu mmoja tu basi, unafahamu, basi ni bora kuliko kukaa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa mwezi mmoja, au wengine wasema kwa muda siku 40, ufunge ufanye itikafu katika msikiti wa Mtume, basi bora ile ihtiramu unamfanyia mtu kuliko kukaa katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa mwezi au siku 40. Tazama kama ilivyokwenda leo, watu wanakimbia, hawataki kusaidiana wala kumgaidi mwenzako hutaki. Imekuwa dunia watu wanakimbizana, lakini watu hii katika amali kubwa sana. Kwa hivyo huyu shekhe alikuwa mambo haya yuko mbele kuwasaidia watu mayatima, kufanya mambo khairati. Nafahamu hili ni katika jambo kubwa sana ambalo linamfikisha mtu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa karibu naye. Kuja katika hadithi vile vile Allah subhanahu wa ta'ala siku ya hukumu, wale watu walikuwa na dhiki wakasaidiwa, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia, hebu tazameni nani katika wale watu waliokusaidieni, kamkamate mkono uingie naye peponi. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala kamkamate mkono yule ambaye alikusaidia katika maisha yako, dhiki uliyokuwa nayo, mashaka uliyokuwa nayo, mkamate mkono uingie naye peponi. Tazama hii ama ilivyokuwa kubwa, ina khairati. Haya mambo katika mambo ya kuendea mbio na kuatiania tufanye Uislamu. Leo tumekuwa kila mtu self defense, mimi ni mimi na familia yangu basi. Japo kuwa huwezi, lakini mtu kumguide kwa maneno mazuri tu basi, Ni katika jambo zuri sana. Mtu maneno mazuri kumfahamisha jambo ni katika jambo zuri sana. Si lazima kumsaidia, huna uwezo, lakini maneno mazuri, mtu kakuja na dhiki, huna cha kumpa, lakini mpe maneno mazuri ambaye yale maneno atamweka chini kuliko hiyo kumpa kitu chochote. Lakini leo mtu anakujia moja kwa moja unamfukuza kwa maneno mabaya. Hii katika Uislamu tujirekebisheni tabia zetu. Kama anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamtokuwa Uislamu mpaka mpendane. Hamtokuwa Uislamu mpaka mpendane kwa wenyewe kwa wenyewe mpendane. Leo ikiwa tofauti, hutaki mwenzako apate, vipi nafsi tutakuwa Waislamu sisi? Mtakie mwenzako ya kheri kama uliopata wewe. Wanasema kuna malaika ambao wameumbwa special, wanasikiliza dua za watu ambao wanaombea wenzao. Wewe ukimwombea dua mwenzako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaika wale wanaandika na wao wanajibu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala huyu mtu vile vile kama anavyomwombea mwenzake naye mjalie vile vile. Na dua za malaika hazirudi. Malaika maasumu akiomba dua, akikuombea dua lako harudi. Wewe unaombea mwenzako, malaika anakuombea wewe. Ipo zaidi kuliko hivyo. Unafahamu? Ikiwa utakosa hapa duniani, akhira inakusubiri. Kwa hivyo haya ni mambo ya kuendea mbio. Sheikh wetu Sheikh Mohamed bin Khalfan alikuwa na sifa hizi, Mwenyezi Mungu amrahamu. Na sisi tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atupe sifa hizi za kupendana, kusaidiana na kuwa pamoja katika Uislamu. Haya ni katika mambo yaliyokuwa mazuri na kuendea mbio. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.